Tarehe 19 mwezi wa 9 ilikuwa ni birthday yangu. Ilikuwa lakini pia birthday ilikuwa siku ya kumbuka pia kuzaliwa, na kila mwaka huwa nadumisha hivyo kwa sababu ndio siku yangu ya kilele cha kuzaliwa tarehe 19 mwezi wa 9. Na kwa bahati nzuri tu birthday ilifanyika hapa hapa kwenye garden. Wale ambao waliojaliwa kufika walifika na wale ambao hawakujaliwa kufika hawakufika. Lakini pia naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru pia wale wote ambao walijumuika na mimi kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na mpaka baadaye kufungua kampeni yangu, kuzindua kampeni yangu ya mtaani kunatokeka. Nashukuru tena na kuambia kwamba najua kuna mengi, mna mengi sana. Yaani hapo mmekaa haya hata myasubiri. Kuna mengi mnayasubiri. Yaani naona kila mtu roho yake inapomtwika twiki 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 kama vile mkunywa maji ya mtungi. Lakini yote kwa yote najua mna kiu na mmekaa na jidodo linawachukucha. Unaona, lakini kumbuka ndio iko mbele yenu. Lakini kupitia siku ya leo sitaki sana tuingie huko ambapo nyinyi mnahisi, najua baadaye tu wataanza hayo, lakini kwa sababu kipo kile ambacho kimetufanya siku ya leo tukutane hapa, basi tudili kwenye kile ambacho tumefanya tukutane hapa. Ninaamini kwenye maisha huenda unajifunza kulingana na jambo, lakini pia thamani ya mtu anakujua pia kulingana na wewe pia unapomuonyesha thamani. Wanasema Waswahili, msondo ngoma akili kichwani kwako. Kwa hiyo akili yako ongeza na ya kuzaliwa, ongeza na ya kupata shuleni, utapata kitu na utapata fumbo, utalifumbua mwenyewe, maisha yatafanya nini? Yataendelea. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba fulani hakuja kwenye event yangu, fulani hakuja kwenye event yangu. Huenda hakuja kwa sababu zake binafsi, huenda hakutokea kwa mambo yake binafsi, lakini kikubwa zaidi wewe fanya kile ambacho kinakufurahisha ukiwa kama familia au mtu ambaye uko pale. So tuje kwenye lengo. Mimi ndio ambassador, si kitu kidogo sana. Naweza kusema kwamba ilikuwa kazi rahisi kwa sababu walitizama, waliangalia mtu ambaye ana vigezo vya kusema kwamba kumbuka naongea na nani? Mimi naongea na mtaani, na watu wa mtaani. Naongea na wakina mama ambao wana hali ya chini, wanauza miguu ya kuku, sambusa, wanauza miogo kule mtaani. Na kule watu ndio wana vizuri, wanakaa kwenye mitalo. Kwenye mitalo ndio mwanzilishi mmoja wa mbu. Watu kule wanalala bila neti, unaona vizuri, lakini ndio mwanzilishi mmoja wa mbu. Kuna watu wanakaa mabondeni, ndio unaongea nao mimi. Mimi nimetoka Uswahilini, kwa maisha ya Uswahilini na yajua. Uswahilini najua kuna changamoto zipi. Lakini walivyokaa kama team, kama kampuni ya My Comfort, wakasema pana, ngoja tumtafute Kumbuka. Kaa chini na Kumbuka tukazungumza. Kumbuka tumeona kwamba baada ya kufanya event yako pale, tumeona unaenda kugusa jamii. Lakini kwenda kugusa jamii ukiwa wewe kama daktari, sasa yule daktari utakamilikaje? Ukiwa na My Comfort mkononi mtaani, basi na tuone utaratibu wengi hata wale mbu hapa wako mtaani.
Yeah.
Unaona vizuri, na mdhani kuna watu ambao hamjui hapa, hamna mtu ambaye asijua mbu, hakuna mtu asiyejua ugonjwa wa malaria, sawa ugonjwa ambao malaria unashika watu wengi, lakini kupitia My Comfort tunaenda kuzima malaria, tunaenda kuipoteza malaria, tunaenda kuifanya Dar es Salaam sasa inakuwa nzuri, hata na nchi zingine, hata na mikoa mingine inakuwa sasa madhubuti kwenye kulingana na hawa mbu ambao wanaongoza malaria. Kwamba leo tunaona kabisa Wizara ya Afya kupitia Waziri wa Afya, watu jinsi gani wanapopambana kuzuia ugonjwa wa malaria, unaona vizuri. Lakini sasa leo wamekuja My Comfort, wamekuja hawa, ni kitu kizuri, naamini kitaenda kuzaa mabadiliko hasi na chanya katika kupambana na malaria. Kwa hiyo nina kila sifa za kusema new brand ambassador today Ijumaa, sawa, ilikuwa nzuri kabisa wa kampuni hii na nimeipokea, niwashukuru, na nitakuwa balozi mwadilifu, nitakuwa balozi ambaye napigania kile ambacho nyinyi mmeniamini, sitawaangusha kwa lolote wala kwa chochote kile. Nitapigana na nyinyi na nitahakikisha kwamba mbu wanatokomea, watarudi walipotokea. Kama kuna mayai huko wanazaliwa zaliwa ya mbu, basi watatafuta mama zao waweka mayai yao ni nani. Nitadili nao. Kama nishaanza kuchambana na binadamu, nitachambana na mbu sasa. Kuhakikisha mbu nachambana nao na malaria itakuwa hakuna na mbu atapotea, na My Comfort ndo habari ya mjini kwa sasa. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari na karibuni sana, tuzidi kusapotiana, na niwashukuru sana watu ambao wote mmeniamini. Nina hakika tunaenda kufanya kitu cha mabadiliko, tunaamini tunaenda kufanya kitu kikubwa. Hii ni safari ya mwanzo inaenda kuzaa matunda mema, matunda ambayo kila mmoja atajivunia kutumia bidhaa hii. Na mtu labda utajiuliza, My Comfort imekaa ina nini humo ndani? Jamani, kama mnavyoona hapa kuna wale ambao kama alivyosema madam hapa, hizi ni hoodie lakini ziumbile kama stick. Naomba niwaonyeshe kidogo msije mkasema lo tumeuza mbuzi kwenye gunia, mchelewi nyinyi. Kwa hiyo bwana, hii ni stick za udi na zina harufu nzuri sana sana. Huwezi ukachoma hii ukasikia mafua wala mafindofindo, maana mtu mwingine anachoma dawa ya mbu unasikia kama vile mtu unapigwa singi na mama kufikia. Lakini ukitumia My Comfort huwezi kusikia kwa kitu kinatokea. Utajihisi kama vile uko kwenye marashi ya pwani. Uongo Tony?
Yeah, it's comfort, unajisikia vizuri, yeah.
Ni comfort, kwa utajisikia ni nzuri na ni salama zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo maana utaenjoy hata kama una jinamizi usiku alikupangia je kukaba chumbani, hata kukaba kupitia Hii My Comfort kwa sababu ina harufu nzuri, lakini pia haina madhara kwa binadamu. Usiadaike kwa ambaye sasa hivi kuna wale ambao tunajua kwamba hampendi kutumia neti, wavivu kama mimi, nambari moja, sipendi kutumia neti, lakini nikiwa na kitu kama hichi ninaweza kumwangamiza mbu na akapotea kabisa, na nikaishi salama bila malaria. Unaona, nikaishi salama bila .com asubuhi nyekundu nyekundu kama umezimwa sigara kali. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri, ni product mpya kabisa ambayo inaingia mtaani kupitia mabalozi sisi, na sisi tukiwa kama mabalozi, nikiwa kama balozi Dr. Kumbuka nasema hili alinishindi. Madhari inaenda mtaani, basi nitahakikisha kwamba My Comfort inakwenda kugusa jamii, inaenda kugusa Waafrika, inaenda kugusa wananchi, inaenda kugusa watu ambao kwa namna moja au nyingine wanaathirika huko. Si wote ambao tunapata elimu hii, si wote ambao tunadaika kupata hiki ambacho tunajifunza leo, lakini kupitia mimi kama balozi ninahakikisha kwamba ujumbe utafika kwa jamii yangu inayonizunguka. Kwa hiyo nashukuru, asanteni kwa kunisikiliza.
Naitwa Madam Flora Matthew, mkurugenzi mtendaji wa Magic Corporation, ambao ni wazalishaji wa bidhaa hii tunayoiona hapa mbele, inaitwa My Comfort. Ni dawa ya mbu ambayo iko kama udi, ni ya vifimbo vile vyembamba, iko kama udi ambayo unachoma tu ndani, ina harufu nzuri, ina ubora, imethibitishwa na mamlaka za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viwango na ubora viko sawasawa, lakini pia imesajiliwa na Wizara ya Kilimo kupitia taasisi yake ya TPRI ambayo inahusika na masuala ya pesticide, yani wadudu pamoja na zile dawa sumu. Bidhaa yetu hii tunaitambulisha kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, ambayo ni bidhaa rafiki kwa matumizi ya binadamu na ni bidhaa ambayo ni ya gharama nafuu sana. Kila mtu, kila Mtanzania ana uwezo wa kumudu kuitumia. Yawezekana umekutana na My Comfort zingine nyingi nyingi labda mtaani, lakini nikuhakikishie kwamba My Comfort kutoka Magic Corporation Limited, ambayo usajili wake umechapishwa kwenye boksi zake, hiyo ndiyo My Comfort halali na halisi na iliyothibitishwa kwa matumizi ya binadamu. Sasa basi, sambamba na kutambulisha bidhaa yetu hii mpya, lakini pia leo tutatambulisha mabalozi wetu wa My Comfort ambao ni Dr. Kumbuka kama tunavyomuona, na pia Tony 16. Dr. Kumbuka nadhani wote tunafahamu, ambaye hamfahamu Dr. Kumbuka labda ni mgeni yani ambaye sijui tuseme hafuatilii media pengine na nini, lakini asilimia kubwa ukitaja Dr. Kumbuka popote hata mtoto mdogo anafahamu. Lakini pia Dr. Kumbuka wengi wanaweza kumsikia kupitia EFM Radio. Vile vile Tony 16 yeye ni mtangazaji wa Times FM Radio kwenye kipindi cha Campus Vibe. Kwa nini tumechukua hawa watu? Tumechukua Dr. Kumbuka, yeye yuko kwenye kile kipindi cha Uhondo. Ni kipindi ambacho kinasikilizwa na watu wengi, ni kipindi ambacho wakina mama, ule ndio ugonjwa wetu. Sasa mama akielimishwa na kuelekezwa kuhusu matumizi halisi ya My Comfort, yeye ndio mlezi wa familia, ndio mtunzaji wa nyumba. Kwa hiyo akielewa vizuri mama, basi na wakina baba na familia yote kwa ujumla itakuwa imeelewa, iko vizuri. Tunarudi kwa Tony, Campus Vibe ni kipindi ambacho kinaruka saa 2 usiku, nyakati zile ambazo mbu sasa ndio anafanya shangwe. Mbu anafanya shangwe. Kwa hiyo na yeye wakati ule anapofanya kile kipindi huko, My Comfort inaendelea kumburudisha kwanza kwa harufu nzuri, alafu haina madhara yoyote. Anafanya kipindi akiwa comfortable, hata ile kuona kwamba mtu anajitikisa tikisa anarukaruka hivi nini inakuwa hakuna, ana concentrate kwenye kipindi, basi mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo kupitia kipindi chake pia ataeleza na kuelimisha watu kuhusu matumizi ya My Comfort.
Mimi nadhani niendelee kumalizia daktari. Huyu hapa ni daktari wa maneno yote duniani. Kila mtu anajua kitu gani ambacho anakifanya, ndio maana ameweza kuinadi kitu ambacho tuko nacho mbele yetu. Mimi wakati naijua kwa mara ya kwanza sikujua kama ni dawa ya mbu. Mimi nilijua ni manukato fulani labda. Unajua ni udi wa harufu nzuri watu wanaweka ndani ili kuwe kuna harufu nzuri. Ila baadaye nikaja kukutana na box lake nikaja kugundua ni dawa ya mbu. Kwa first time, mara ya kwanza sikujua ni dawa ya mbu kwa sababu ya harufu yake kuwa nzuri. Kwa hiyo inawezekana spray, unajua ya ndani to home spray watu inakuwa ni tatizo kununua, labda ni mashilingi elfu ngapi huko. Hii hapa stiki moja ni shilingi 100.
Kabisa.
Unajua ya Kitanzania.
Ya Kitanzania.
So shilingi 100 inakuja kubadilisha vitu viwili kwenye maisha yako. Cha kwanza inakufanya unakuwa na afya nzuri, maana yake inapambana na malaria, si ndio? Cha pili inakuja kufanya pia ndani kwako unaonekana ni mtu fulani ambaye unajali pia hata harufu nzuri. Unanielewa sijui? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Mimi 2016 Shtukiza Master kuwa balozi wa My Comfort, nadhani ndio comfort zone yangu pia.
Yes.
Unajua ndio sehemu yangu ya kuweza kujidai kwa sababu mtu ananisikiliza kila siku Jumatatu hadi Ijumaa saa 2 hadi saa 4 usiku Times FM kwenye Campus Vibes, anajua kitu gani tunafanya. Unajua watu wanasikiliza radio usiku, watu wengi sana, mimi nadili na vijana, unajua vijana wengi hawatumii net. Yaani frankly speaking, na tuwe ni wa kweli. Kwa hiyo kama tutumii neti, inatakiwa tutumie My Comfort, unajua kutoka Magic Company, kwa sababu ni kitu pekee ambacho kitatufanya tuwe free, tunakuwa comfortable, lakini tunakuwa kwenye comfort zone yetu, kwa sababu inawezekana ikawa inachomwa pembeni, wewe unafanya mambo yako, unakingwa na mbu, lakini unapata harufu nzuri pia ndani sehemu ambayo upo. Na kitu ambacho nimegundua sasa hivi, napita sana mabarabarani, stendi. Hii hapo unachoma hata nje. Yaani mnaweza mkaa mmekaa nje hivi kuna mbu, unaichoma fresh. Unajua? Iko ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, My Comfort na Magic Company kuona kama naweza kutangaza brand yao, kuona kama ni mtu ambaye na uwezo wa kuwaokoa watu kwenye jamii ambayo tunaishi, kwa sababu kuleta dawa ya mbu manake tunaokoa maisha ya watu, unajua. Kwa hiyo wanashirikiana na serikali, Wizara ya Afya pia katika kuokoa maisha ya watu. Kwa mimi naomba niwaambie vijana wenzangu wote, wanangu wote ambao huwaga tunasikilizana, wanangu wote ambao mnajua kitu gani ambacho kijana Mnyamwezi inabidi akifanye ni kulinda afya yake. Sijui umenielewa. Kwa hiyo My Comfort kutoka Magic ndio sehemu ambayo inabidi tukae humu sasa hivi. Ikifika saa 12 sasa hivi mbu wana ratiba.
Wapo hata hapa.
Unajua hata hapa kuna mbu.
Kuna mbu watu pia, sio mbu wao.
Yeah. So inatibu mpaka mbu watu. Kama kuna mbu watu ambao unahisi wenyewe wanakuja kubitebite.com wanazosema kumbuka, tunakuja kuzitibu na My Comfort. Sijui umenielewa eh? Kwa ni bidhaa ambayo sasa hivi inabidi kila sehemu iwe ndio tag, ni bei ndogo sana, shilingi 100, bidhaa ambayo ukiangalia box lake unakutana na matunda. Unanielewa? Kwa ni hebo, yani ni kitu ambacho kinatengenezwa na vitu ambavyo ni very friendly kwa binadamu, mazingira ambayo kila binadamu anaweza akawa comfortable. Kwa hiyo kusikia harufu yake, kuvuta harufu yake, unakuwa hujavuta tu dawa, lakini sio lazima ule parachichi, unajua ulikati, hata kwa harufu pia inakuwa imeingia.
Yeah.
Kwa na vitamins pia inaingia mwilini, unajua eh? Kwa hiyo My Comfort, mimi ni comfort zone yangu. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Hii habari iende huko kwamba My Comfort ndio sehemu ambayo inabidi tukae, vijana wote inabidi tupambane na malaria, inabidi mbu tuwasikie tu kwenye vyombo vya habari huko mataifa mengine, lakini sio Tanzania.
Na mbu kapata mchambaji.
Asanteni sana. Mbu kapata mchambaji, atakuja huko atakuana tena sumu.
Mchambaji. Mchambana na mbu.
Mwisho wa siku tunakuwa free, tunakuwa kwenye comfort yetu, tunaishi vizuri hata bila net, tunakuwa tuna ball kabisa. Shtukiza Master 2016. Asanteni sana.
Kumekuwa na wimbi la counterfeiters, yaani wale watu waharibifu wapo kila sehemu. Kuna watu wamejaribu kutoa My Comfort feki ambazo hazijasajiliwa wala hazijapita kwenye mikono ya mkemia mkuu wa serikali, yani GSLA. Sasa tunashukuru sana ushirikiano mzuri tulioupata kutoka kwa TPRI ambao ni wasajili wetu na mamlaka zote za serikali wamechukua hatua ya kinifu. Kuna baadhi ya watu wamekamatwa na My Comfort feki.
Safi sana.
Niwaambie Watanzania, katika maboksi yetu utaona hapa kuna registration number ya TPRI ambayo ni TPRI registration number .IN/1066, yani 1066. Hiyo ndio TPRI registration number ya My Comfort, Na mtu pekee aliyepewa kibali cha kuzalisha My Comfort ni Magic Corporation Limited. Na hii brandi hatuna jirani wala hatuna shareholder. Ni brandi yetu halali, tumepewa na BRELA. Ilitangazwa na hakuna mtu yoyote aliyejitokeza kupinga kwamba ameiba. Kwa hiyo hii ni brandi yetu sisi Magic Corporation, ni brandi halali, tumefuata taratibu zote. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania, popote utakapokutana na My Comfort isiyokuwa na registration number na ambayo sio salama zaidi, hiyo ni fake, iache na utoe taarifa,
Na atoe taarifa pia. Yeah.
Sio ya kwetu
Yeah.
sio ya kwetu, kwa sababu unaweza kukuta mwingine anauza kwa bei ya chini, carton shilingi 50,000. Jamani, familia wa Tanzania, sisi Magic Corporation hatuuze My Comfort kwa shilingi 50,000, tunauza reja reja shilingi 60,000, jumla shilingi 55,000.
kabisa.
Ninaomba sana, namba zetu za simu ziko hapo, tupigie wakati wowote, tutakupa usaidizi. Ninatamani hata kama wangetaka tuwaonyeshe usajili wetu, mimi niko radhi kuwaonyesha, kwa sababu mimi ndiye mtu pekee niliyesajili hivi vitu na serikali inamtambua Magic Corporation ambaye ndiye mmiliki halali wa hii brand. Asitokee mtu yoyote. Utakutana na My Comfort nyingi za ajabu, lakini My Comfort kutoka Magic Corporation yenye usajili wa TPRI, hiyo ndiyo halisi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.